Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na shehe mwingine tena. Hili jambo tulidhania kwamba limeisha kwisha, kwa sababu kama unakumbuka vizuri bwana ni kwamba Harmonize of course mwanzoni kweli kabisa kulikuwa kuna haja ya mashehe kuzungumza, kwa sababu ni kipindi ambacho Harmonize ndo ametoka kuzungumza tu, ile kauli bado ilikuwa ni mbichi kabisa ya kusema kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Umeona, moja kati ya kauli ambazo iliibua hisia za mashehe wengi sana hapa Dar es Salaam Tanzania, na at the end of the day ni kwamba Harmonize akasemwa sana. Kuna mashehe wakasema kwamba yeye ni kafiri, akifariki sasa hivi akiwa na haya maneno au maneno ambayo ameyatoa, basi hatozikwa na Muislamu yoyote, msiba wake hautohudhuriwa na shekhe yoyote wala kiongozi yoyote wa dini, atakufa kama kafiri. Kuna mashehe wengine wakaanza kuomba dua, wakaanza kumwombea dua ya laana kwamba laana imkute kijana Konde Boy. Na pia vile vile kuna mashehe wengine wakaanza kujikusanya na kuweka wazi kabisa kwamba wanataka wamsomee Harmonize Albadiri. Umeona? Lakini kuna wengine wamekuwa na busara, wamemuita na kumzungumza naye na kumwambia jinsi gani nini afanye, aombe radhi na vitu vingine kama hivyo. Na at the end of the day ni kwamba Harmonize kweli aliomba radhi kwa vitu vyote ambavyo vimetokea, amegundua kwamba alikuwa amefanya makosa, kwa hiyo akaomba radhi na jambo likawa limeisha. Maana aliweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram wa kuomba radhi, lakini pia vile vile aliruka live na kuomba radhi tena kwa mara nyingine. Kwa hii issue tukadhania kwamba imeisha, lakini kuna mashehe kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hii issue, na huyu ni shehe mwingine ambaye inaonekana kama vile ameonyesha kama kumtetea tena Harmonize, japokuwa hii issue nadhani kama nilivyosema kwamba ilishazungumzwa sana na Harmonize alishaomba radhi, kwa hiyo tukadhania kwamba itakuwa watu wameipotezea, lakini bado mjadala umekuwa ukiendelea. So hapa kuna shehe mwingine bwana amekuja kuibuka nayo na kuna maneno hapa ambayo ameyazungumza, nataka uyasikilize.
Niwaambie mashehe ambao wanakurupuka katika fatwa, fatwa zina watu wake. Kwa mfano, unaposema kwamba tumlani, laana ni ya Mungu shekhe. Unaposema mtu kafanya jambo alaniwe, sisi wenyewe hapa ikiwa Mungu anataka kutulani, sidhani kama kuna mtu yuko sahihi. Na ndio maana Uislamu ukaweka kulinganiana, yani mtu anapokosea anatakiwa aelimishwe, mtu anapokosea anatakiwa ajulishwe. Ikiwa atakaidi, ndipo sheria zitafuata zinasemaje katika jambo hilo, lakini sio swala la kumlani, sio swala la kumsema vibaya, sio swala la kumtukana. Unamwambia tuombe radhi Waislamu, si ndio katukosea sisi? Hajatukosea yeye, amemkosea Mola wake. Swala la toba sio baina yetu sisi, swala la toba ni yeye na Mola wake. Inawezekana akashatubia, lakini hamjamwambia maneno, mnamshambulia, hamjamrekebisha, mnamlaumu, hamjamrekebisha, mnampalana, hamjamrekebisha, mnamtolea radhi. Hakuna sheria hiyo katika Uislamu. Uislamu umejikamilisha, na Uislamu uko kuanzia kuzaliwa mpaka unaingia katika mwana wa ndani. Sheria inasemaje katika watu hawa? Sheria inatakaje mtu akifika kafika neno hili baya akazungumza? Sheria inamtaka arekebishwe ndani ya siku 3, na baada ya kurekebishwa tena aitwe na jopo la mashehe na kumwambia kwamba msimamo ama kile unachokifikiria unakuwa umekosea. Mbona Hamza mlimwita? Mbona Hamza aliyejiita Nabii Ilyasa mlimwita? Na mlimwita kwa tamko baya aje kuthibitishia utume wake. Yaani Hamza angethibitisha kwamba yeye ni mtume, na maana mashehe mngekubali? Hapana. Mwiteni kama mlivyomwita Hamza. Sheria inataka aitwe ndani ya siku 3 alete toba na Mungu wake. Toba sio kutuambia sisi, amwambie Mungu wake aliyemkosea. Lakini sasa ikiwa baada ya siku 3 hiyo ameitwa na hajaleta toba, ndipo sheria za hukumu za Uislamu zitakuja. Sio mnamlani tu, sio mnamwambia sijui aombe radhi. Kila mtu amekuwa msemaji katika hili. Hapana, mimi namsihi Harmonize, msimamo huo, neno lako huenda sio sahihi. Unachotakiwa ni kurudi kwa Mola wako. Mimi hata sikulani kwa sababu mimi sina laana ya kukupa. Sisi kazi yetu wadaiyan ila Wewe kwamba unapokwenda sio mahala sahihi, rudi katika mstari uliokuwa sahihi ili uendelee mbele. Lakini kuna mmoja ndo akanishangaza sana, yeye akasema anawaomba Waislamu wasusie kazi za Harmonize. Ina maana Waislamu ndo wasikilizaji mziki mkubwa wa Harmonize, na ina maana Harmonize akiomba radhi Waislamu ndo warudi kusikiliza mziki? Hapana, hatuendi huko, tuache jazba katika dini. Hawa watoto vijana wanatakiwa walinganiwe. Shetani mbaya sana. Shetani anaweza kukufanya ukatamka maneno mabaya alafu ukayajutia. Kiongozi wa dini kazi yako sio kulani. Kiongozi ya dini kazi yako kumwambia ukweli alipokosea. Swala la laana ni la Mungu na linachukua hatua kubwa sana. Kama tungekuwa tunatakiwa tulaniane, Mtume Muhammad angesema na sisi hatulani, tungekuwa wapi wapi? Lakini katika Qur'ani kuna neno Bismillahir Rahmanir Rahim, linabeba watu wote, linazungumzia watu wote. Kazi ya viongozi wa dini ni kuwalingania wala sio kuwalani. Alitakiwa apewe siku tatu, siku tatu ambazo aitwe. Baada ya siku tatu, ikiwa amekanusha na ameendelea na ukaidi wake, sheria za Kiislamu ndizo zinazofuata. Tuachane habari ya kulainiana Waislamu, tuachane habari ya kusemana hii, tuachane habari ya kuhukumiana. Anayetoa hukumu Mwenyezi Mungu, na inawezekana huyo anayemhukumu mwenzie yeye ndo ana maneno mabaya zaidi kushindaye. Nikupeni mfano mmoja. Leo kuna watu wanasema Yesu Mungu. Mlishawalani hao? Mlishawaambia maneno mabaya? Tunafanya kazi ya kuwalingania kila siku kwamba mnapotea huko, Yesu sio Mungu, rudini huku. Mbona hatutoi laana, tunawalingania? Na hawa vijana hawa wanaojiita wasanii wanahitajika kulinganiwa sana sana kwa sana, na wallahi tukishawalingania huenda Mungu akawabadilisha. Sumali si yule alikuwa anaimba, leo Sumali kabadilika shekhe. Sumali leo mtu mzuri katika dini, anatoa mawaidha vizuri, anawanasihi watu. Kwa nini tusiwalinganie, tunawalani? Nawaambia Waislamu, kitendo hiko sio kizuri wala sio dini. Dini nataka tuwalinganie kwa hekima. Ud'u ila sabilillah, linganieni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, bilhikmati wal mau'izatan hasana, kwa hikma na mawaidha mazuri. Na waomba ndugu zangu, tuache kulaaniana, tuache kutoana katika Uislamu. Mwingine amefika mahala amertadi huyo, jamani, hukumu za kurtadi ndo hizo. Mwingine amefika mahala anasema asizikwe na Waislamu. Jamani, hakuna dini ya namna hiyo. Dini ina taratibu zake na viongozi wa dini wapo, watatoa fatwa katika hili. Lakini kikubwa sisi madai tunawatakiwa tuwalinganie, tusichoke kulingania mpaka siku ya Kiyama. Kwa kusema maneno hayo niseme wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, so hivyo ndivyo shekhe ametoa maneno ya busara kabisa na ameeleza kwa undani kuhusiana na kitu ambacho kimetokea dhidi ya Harmonize kutoka kwa mashehe wengine. Umeona kutoka kwa mashehe wengine, lakini pia vile vile amezungumza kiundani kabisa kwamba Harmonize kama amekosea au hata kama msanii mwingine yeyote akawa amekosea, basi moja kwa moja anatakiwa watu wamsihi wamrudishe katika njia sahihi na sio kumlaani kama the way ambavyo baadhi ya mashehe wengine walivyokuwa wanafanya. So shekhe hapa pia ameongea kauli thabiti kabisa za zenye nia njema. Amesimama katikati kwamba ameweka wazi kwamba kweli kijana amekosea, lakini kitendo cha kulaani, kumwambia kwamba labda watu wasisikilize kazi zake na vitu vingine kama hivyo sio kitu sahihi, bali anatakiwa aitwe. Na ameeleza kabisa sheria inavyosema ya dini ni kwamba anatakiwa aitwe ndani ya siku tatu, wamuelekeze cha kufanya, afuate taratibu na mambo mengine basi yaendelee, lakini sio moja kwa moja kuanza kuattack na kumsema vibaya kama the way ambavyo tumekuwa tukishuhudia, na kusema kwamba labda huyo ni kafiri, kusema kwamba labda kijana bwana akifa hatozikwa na Waislamu, kuzungumza kwamba labda laana zimuendee na vitu kama hivyo, na kusema kwamba watakamsomee Albadili. So haikuwa sahihi kwa mujibu wa shekhe hapa mwenye hekma amezungumza kama alivyozungumza. So ukiwa kama mdau, nadhani hili swala ndo linaelekea kwenye conclusion.
Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako bwana. Una kipi cha kusema? Una kipi cha kusema kuhusiana na situation nzima ya Harmonize? Una kipi cha kusema kuhusiana na mambo ambayo amezungumza hapo shekhe? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.